Na mtazamaji, baada ya kuitazama elimu ya watu wazima, sasa tugeukie katika elimu ya watoto. Imeelezwa kuwa kukosekana kwa vyoo vya kisasa na miundombinu rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu ni sababu mojawapo inayosababisha mahudhurio hafifu shuleni.
Akizungumza wakati wa makabidhiano ya choo cha wasichana kilichojengwa na shirika la Sense International katika shule ya msingi Mwaniko iliyoko wilayani Misungwi mkoani Mwanza, mwakilishi wa mkurugenzi wa Misungwi Juliana Mongeresi amesema uwepo wa miundombinu rafiki ni sababu mojawapo inayochangia watoto kupenda shule.
Shirika la Sense tunalishukuru sana pale ambapo limetusaidia kuongezea vyoo ambavyo pia tulikuwa tuna uhitaji navyo, lakini pia na kusapoti watoto wenye mahitaji maalum na chumba cha kujistiri watoto wa kike, lakini pia watoto wa kike chumba cha kujistiri. Kama tunavyojua mahitaji ya wanawake na wanaume yanapishana kulingana na jinsi zetu. Wanapopata vyumba vya kujistiri inamfanya mtoto hata awe na hari ya kuweza kujifunza zaidi, lakini pale ambapo panakuwa hamna, mtoto anapokuwa katika siku zake kama zile, pia inasababisha utoro.
Kwa upande wa mratibu wa mradi wilaya kutoka Sense International Gerard Tupa amesema mradi huu wa choo na ukarabati wa jengo moja umegharimu zaidi ya shilingi milioni 20, huku afisa elimu maalum Misungwi Charles Pamba ameyataka mashirika kuendelea kusaidia pale mkono wa serikali unaposhindwa kufika.
Ujenzi na ukarabati huu ambao tunaenda kuukabidhi leo umetekelezwa kwa shilingi milioni 20,311,760 hadi kukamilika.
Mchango huu mkubwa wa ujenzi wa hiki choo umeleta manufaa na umetusaidia sana kwa ajili ya kusaidia watoto wetu wenye mahitaji maalum.
Nao wanufaika wa mradi huo, wanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mwaniko, wamelipongeza shirika la Sense International kwa kuwajengea choo cha kisasa kinachoweza kutumiwa na wanafunzi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum.
Wakati bado hatujajengewa choo tulikuwa tunapata shida sana wakati wa kujisaidia na kujistiri. Sasa hivi hatupati shida, tumejengewa choo kizuri sana.
Na tunaomba muendelee na moyo wa kutusaidia. Tulikuwa tunapata shida kwa kujisaidia.
Ujenzi wa jengo hilo la choo pamoja na ukarabati wa darasa moja katika shule ya Mwaniko ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa elimu jumuishi kwa wilaya ya Misungwi unaotekelezwa na shirika la Sense International toka mwaka 2022, ambapo hadi sasa shule 16 za mradi ndani ya kata tatu zimefikiwa ikiwemo Mwaniko, Misungwi na Mabuki. Mimi ni